I tell you.
Huu ukiwa mwaka wa uchaguzi mkuu, kamishna mpya wa bonde la Ufa ametoa onyo la mapema dhidi ya uchochezi.
Najua tunaelekea uchaguzi wa mwezi wa 8 mwaka huu. Msimamo wangu na ya serikali na wenzangu hapa ni kuhakikisha ya kuwa hii sehemu ya nchi yetu haitashuhudia machafuko ya watu kuuawa hapa na pale, haitawezekana. Na tunataka kusema ya kuwa mwenye atatoa matamshi ya kuchochea Wakenya kuzozana kwa sababu ya siasa, kamwe huyo atakabiliwa kisheria.
Maalim amewataka wanaoishi katika kaunti za wafugaji kudumisha amani na amewaambia kuwa serikali iko imara kuwalinda.
Our core responsibility as a government is to make sure we protect lives and property. That one is guaranteed in the constitution. Na sisi kama wizara lazima niseme ya kuwa tumepewa rasilimali ya kutosha kama county commissioners na regional commissioners na walinda usalama wengine.
Aidha, Maalim amesema maeneo yaliyokumbwa na ghasia za kijamii yamedhibitiwa.
I know there is that challenge within the three counties of Baringo, Marakwet, and West Pokot. And that's why we have agreed, our three colleagues here, the county commissioners and their county security intelligence committees, will have to move with speed, stabilize the ground, initiate peace building activities, and I will also join them.
Maalim anahudumu bonde la Ufa kufuatia mtangulizi wake George Natembeya kujiuzulu rasmi wiki iliyopita. Kigodho Mwangi, Runinga ya K24, Nakuru.